Wakati fulani kwenye maisha yako unaweza ukajikuta umepatwa na uchungu wa moyo, yaani ni yale maumivu ambayo unayasikia ndani kwa ndani ambayo yanaweza kama yamesababishwa na vitu mbalimbali. Na maumivu haya mara nyingi huwa yanaleta athari kubwa sana. Wakati mwingine inawezekana ni athari za kiafya, wakati mwingine inaweza ikaathiri mahusiano yako na watu wengine, lakini kikubwa pia inaweza ikanyang'anya furaha yako na ile hamasa ya kufanya vitu kwenye maisha. Watu wengi sana wanapata uchungu wa moyo kwa sababu pengine waliwahi kudhulumiwa. Unakuta mtu labda alidhulumiwa pesa, alidhulumiwa nafasi, au kuna kitu alikifanya akastahili jambo fulani akashindwa kukipata kwa sababu kuna mtu alimdhulumu. Wengine inawezekana kwa sababu ya kuonewa. Ameonewa kwa sababu hana nguvu, ameonewa kwa sababu hana cheo, ameonewa kwa sababu hana nafasi, ameonewa kwa sababu alishindwa kusikilizwa. Wakati mwingine mtu unakuta amesingiziwa vitu ambavyo hajawahi kuvifanya na watu wameviamini, ameaibika au amenyang'anywa haki zake fulani. Na wakati mwingine inawezekana huo uchungu ukasababishwa na kusalitiwa. Kuna vitu vimetokea, unakuta mtu amemsaliti mwenzake kanisani, kazini, kwenye mahusiano, kwenye vitu vinavyofanana hivyo. Haya mambo yote yanaweza akatengeneza uchungu wa ndani ambao ni endelevu. Sasa kuna vitu ambavyo kama wewe leo unapitia katika uchungu, ni muhimu kujua hatua ambazo unapaswa kuzichukua, kwa sababu usipozichukua, mwisho wa siku uchungu unaweza ukazorotesha afya yako. Uchungu unaweza ukaharibu kabisa mahusiano yako na watu wengine, lakini pia uchungu unaweza ukaondoa furaha ya kudumu katika maisha yako na usifurahie maisha yako yote. Usiposhughulikia, unaweza usiondoke wenyewe tu, lakini ukaendelea kudumu kwa siku nyingi. Sasa cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni tafuta mtu wa kumwambia. Tafuta mtu wa kumwambia. Ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaubeba uchungu wako, ila unahitaji kusikika, unahitaji kusema. Ni kama vile unatema sumu ya kitu ambacho kiko ndani. Kadiri unavyokaa na uchungu ndani yako bila kuongea, ndivyo unavyozidi kupata nguvu na unavyozidi kukuletea athari zaidi. Kwa cha kwanza, tafuta mtu ambaye unamwamini, mtu ambaye unajua kabisa ukizungumza naye kwa namna fulani, hata kama ana majibu na uchungu wako, hata kama ana majibu na maswali yako. Kwa sababu wakati mwingine unakuwa na uchungu na unauliza kwa nini ilinitokea, why me, why me? Wakati mwingine unachohitaji sio jibu la hilo swali, unachohitaji ni mtu wa kukusikiliza ili aelewe, ili pia na wewe uone kwamba umepata nafasi ya kusikiliza. Na kikubwa kwenye hii kanuni ni kwamba msimulie huyo mtu mpaka uridhike. Msimulie mpaka uridhike. Usiachie njiani. Unajua kuna mtu anakuwa na uchungu afu anasimulia anaachia njiani, vitu vingine anaviacha, maumivu mengine hataki kuyasema. No, ukiamua kuzungumza, zungumza 100%. Mwambie kila kitu. Kama unasikia kulia, lia. Kama unasikia kupiga kelele, piga kelele. Kama unasikia kugonga meza, gonga meza. Yaani hakikisha mpaka umeona ndani yako kuna kitu kimeondoka. Hapo ndipo utakuwa umeanza process nzuri sana ya kuanza kupona uchungu wako. Baada ya hapo, tangaza msamaha kwa maneno. Yule aliyekukosea, yule aliyekusababishia uchungu. Wakati mwingine anawezekana hajapata nafasi ya kuja kukuomba samahani. Na wengine wana kiburi sana. Unakuta amekukosea lakini hataki kukuomba samahani hata ukimwambia. Sasa kumbuka siku zote hausamehe kwa ajili yake, unasamehe kwa ajili yako binafsi. Kwa hiyo tangaza msamaha. Na huu msamaha utangaze kwa maneno. Usiseme tu moyoni moyoni kwamba mimi nimeshamsamehe. Tangaza kabisa kwamba fulani nimemsamehe. Na huwa tunashauri pia wakati mwingine unaweza hata kumwambia. Chukua ujasiri na kumwambia. Wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba nikisema nitaonekana nimejishusha, nitaonekana mimi nimejidhalilisha. No, kumbuka nilichosema kwamba haufanyi hivyo kwa sababu yake, unafanya hivyo kwa sababu yako mwenyewe. Unaweza ukamwandikia ujumbe mfupi wa maneno, unaweza hata ukaamua kumpigia ukamwambia, unaweza hata ukamuona ukamwambia. Kuna kitu kitaondoka ndani yako kikubwa sana ambacho kinakuletea uchungu baada ya kuzungumza. Unapotangaza msamaha ni kusema kwamba hakuna kitu tena naruhusu kinishikilie ndani yangu na kiniumize. Na hii ni hatua muhimu sana unapokuwa katika hali ya uchungu. Hatua ya tatu ni kwamba jizuie kufuatilia maisha yao. Mara nyingi sana uchungu unaongezeka pale ambapo kila wakati unataka kujua nini kinaendelea, unataka kujua wamevaaje, unataka kujua wanafanya nini, unataka kujua wako wapi. Kadiri unavyoenda kufuatilia maisha yao, ndivyo kadiri ambavyo maumivu yako yatazidi kuwepo. Kwa sababu kanuni ya uchungu iko hivi: unapokuwa kwenye uchungu huwa unatamani yule aliyekusababishia uchungu maisha yake yawe mabaya. Kwa hiyo utakapomuona amevaa vizuri, ametembea, yuko bichi, amesafiri, amepata kazi mpya, amependeza, uchungu wako utazidi ndani yako. Kwa hiyo tunasema jizuie kufuatilia maisha ya hawa watu. Jizuie kwa namna yote unayoweza. Kama ni kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukamunfollow kwa muda. Kama ni kwenye status, jizuie kuangalia. Jitahidi kutengeneza ile gap, ile distance ambayo itakusaidia kutopata taarifa zao mara kwa mara, kwa sababu kadri utakapozipata, kama uchungu wako bado hujaisha ndani yako, utazidi kuongezeka. Na wakati mwingine anaweza akawa anafanya kitu ukafikiri anakufanyia wewe kwa sababu tayari una uchungu. Kwa sababu uchungu ni kama lens, huwa unatafsiri mambo kulingana na ile aina ya uchungu ulionao. Kwa hiyo utakapojizuia itakusaidia pia kuwa na amani zaidi. Unapoendelea kuwaona na kufuatilia zaidi, kila anachofanya tafsiri yako inakwambia anafanya hivi kwa ajili yangu, anafanya hivi kunikomoa, anafanya hivi kunisema mimi. Kumbe wala mwenzako inawezekana anaendelea tu na maisha yake kama kawaida. Na cha mwisho kabisa ni kwamba acha kuongelea. Huwezi ukaendelea kumuongea mtu aliyekusababisha uchungu afu ukaondoka katika uchungu. Watu wengi sana ukuta mtu amesababisha uchungu, anamuongelea kuanzia Januari mpaka Disemba. Akikutana na mtu anamuongelea, akikutana na rafiki zake anamuongelea, kila mahali anamuongelea. Kadiri unavyozidi kumuongelea inazidi kuongeza hali ya uchungu ndani yako. Ndio maana nikasema kama unataka kumuongelea, tumia hatua ya kwanza, tafuta mtu ambaye unamwamini. Muongelee kwa huyo mtu, mzungumzie, mtaje, kila kitu unachoweza kusema, sema. Lakini usiwe unapenda kumuongelea muongelea sana. Unamuongelea ofisini, unamuongelea nyumbani. Unakuta kuna mtu amesababisha uchungu kwenye mahusiano aliyopita, kwenye mahusiano sasa hivi kila siku anazidi kumuongelea. Unakuta mtu alisababisha uchungu na bosi aliyepita kwenye kazi yake mpya, kila siku anazidi kumuongelea. Kwenye magrupu kila siku anazidi kumuongelea. Ukiendelea kumuongelea kila wakati, ni kama vile unazidisha ile hali ya uchungu, kwa sababu unakuwa umempa nafasi kubwa ndani ya moyo na maisha yako. Kama leo uko kwenye uchungu, kuna mambo haya manne ambayo unaweza ukajaribu kuanza kuyafanya mapema kabisa. Sijajua kama yoyote kati ya hayo umeshawahi kujaribu kuyafanya, lakini kama hujawahi, basi chagua hata kimoja wapo ambacho una uwezo wa kufanya. Kumbuka, nafahamu kwamba ni ngumu wakati mwingine kufanya mambo haya, lakini kwa sababu ya uponyaji wako wa ndani ni muhimu sana kuyafanya, na uyafanye mapema sana bila kuchelewa. Niandikie hapo chini kwenye comment niweze kuelewa, je, wewe umeshawahi kupitia hali ya uchungu na unafikiri ni lipi kati ya haya ambayo yanaweza kukusaidia kutoka kwenye hali ya uchungu, au umeshawahi kuyafanya na ukaona matokeo yake? Nitafurahi sana kusoma kutoka kwako. See you at the top.